Ni wiki nyingine mwanana, kombe klabu bingwa bara ya Ulaya zinarejea awamu yake ya 16. Karibu sana katika kipindi chako cha Arocho's Corner, na kama kawa ndani ya kipindi niko na wadadisi wa masuala haya ya kandanda katikati mwa uwanja, mwanahabari wa michezo Curtis Wakije na vile vile aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech. Jamaa, tukaribie Champions League ndiyo hii. Nataka tuanze na mechi ya kwanza ambayo ni mechi kati ya Newcastle anapiga dhidi ya Barcelona. Huyu Newcastle anasuasua kwenye ligi. Kuna uwezekano Curtis anaweza ku bring a shock katika Champions League?
Tunaweza sema ikifika ni knockout, matarajio ni mengi, lakini hapa kwa Barcelona wataniwia radhi Newcastle. Kwa Barcelona itakuwa ngumu, na naona hapa Barcelona wakishinda, ingawa kutakuwa na goal goal. Mechi yenyewe Newcastle wakiwa nyumbani watapigwa 2-1.
2-1. Dennis, umecheza bara Ulaya na unajua kwamba baada ya mechi za ligi kuna uchovu. Waona kwamba Newcastle kuna uwezekano Barcelona pia anasuasua nyumbani kwenye ligi.
Hii ni Champions League, ni ama champion. Newcastle si champion. Barcelona wamepiga Atletico 3-0 lakini wametolewa cup, wako na hiyo momentum. Itaisha Barcelona 3, Newcastle 2. Experience itawalemea.
Atalanta yuko nyumbani dhidi ya Bayern Munich, mechi nyingine ambayo inatazamiwa kuwa nzito. Nitasalia na wewe Dennis. Huyu mwana Atalanta Champions League amekuwa kitamba, lakini sasa anakutana na miamba wa michuano hii, inakuwaje?
Italy wana defend ni vizuri. Bayern unajua hii ni cup yao. Nitaipea sare ya goal goal.
Sare ya goal goal, Curtis unaionaje mechi hii?
Mechi hii na kama nilivyosema na narudia tena, kidondo alichokipata Atalanta kujirekebisha kwa sasa itakuwa ngumu. Ademola Lookman, tunaona alikuwa mchezaji muhimu kwao, alitoka kaenda Atletico Madrid. Tangu atoke mambo hayajakuwa mazuri. Alafu tukiangalia depth ya Bayern Munich, kila mtu yuko. Musiala amerudi kutoka kwa majeraha, watu wameongeza kandarasi pale akina Upamecano, mambo yako safi pale. Nafikiri andapa ushindi Bayern bao 1 kwa mtungi.
Ushindi kwa Bayern, anasema Curtis Wakije. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia hiyo siku ya Tuesday, Galatasaray anapiga nyumbani dhidi ya mwana Liverpool. Dennis, nimemwona Mahmoud Salah kidogo baada ya AFCON amefifia fifia, lakini juzi amepiga bao licha ya kwamba Liverpool alipoteza. Tutarajie nini katika mechi hii?
Hapa niko na Curtis experience ya Liverpool. Nitaipe 2-1 Liverpool experience, watashinda 2-1.
Curtis, vijana wako?
Hapa ni ngumu kidogo kwa manake ukiangalia kwa historia, tukicheza na Galatasaray na wako nyumbani hatujawahi kuwapiga kule kwao. Kwa hivyo mechi hii tuko away, ndaipa sare 1-1, goal goal, watu wako mafutani.
Haya, siku ya Wednesday vile vile tunaangazia mechi tatu kati ya hizo mechi nne ambazo zitakuwa zinagaragazwa. Mechi ya kwanza ambayo ningelipenda tuweze kudadisi, Real Madrid yuko nyumbani dhidi ya Man City. Jamani, City amekuwa akiponea ponea. Curtis ataweza tena?
Naam.
Ora.
Nasema kila mfuko na kazi yake. Man City wametoshea, wamefika pale ni nyumbani. Lakini ukiangalia kidogo kuna wachezaji kadhaa wa Real Madrid wamepata majeraha. Kuna kama Mbappe, haijulikani kama atakuwa katika hii mechi, goti linamsumbua na ni mchezaji muhimu sana pale. Lakini kina Rodrigo wako, watu wengi wako tu pale watasaidia. Na hapa ndapatia Real ushindi mabao 3-1. Haaland atawasaidia la kufutia machozi Man City.
Dennis, Haaland amepumua katika mechi za ligi katikati mwa wiki. Tutarajie nini anaposafiri kuenda kupiga dhidi ya Madrid?
Siongee sana, Curtis nimemtetea yake ya Galatasaray, ameniangusha upande yangu, lakini ina shida. Tutaangalia. Real 1, Man City 2.
Man City anapata ushindi ugenini kuambatana na Dennis. Nasalia na wewe Dennis, PSG dhidi ya Chelsea. Umevaa pamba ya PSG.
Yep.
Watatamba?
Paris 3, Chelsea 2.
Paris 3, Chelsea 2. Curtis.
Kama kawa Chelsea kitakachowaponza hapa
Kadi nyekundu.
kama kawa.
Red card.
Nilikwambia hata ile wiki iliyopita kitu itawaponza ni kadi.
Na walikula.
Kwa hivyo hii mechi nasema itaisha 2-1, na hiyo ni baada ya nyekundu. Kama kuna mtu amesema nyekundu itakuwa ni mimi na utaiona. Lakini mechi yenyewe Chelsea watapigwa 2-1.
2-1. Na salia nawe Curtis katika mechi ya mwisho ambayo tunaangazia, Leverkusen anapiga dhidi ya mwana Arsenali. Arsenali kwa sasa ndiyo inafika, inaitwa the epitome of their season. Tutarajie nini anapokuwa ugenini kule Ujerumani?
Bayer Leverkusen ligi yao tunaona wametamba, wamekuwa wakicheza vizuri. Champions League wameng'ang'ana, hawako vibaya. Mechi hii nasema Bayer Leverkusen wako nyumbani, watapata sare ya 1-1.
Sare 1-1 Leverkusen. Dennis, unaionaje ngarambe hii?
Inaweza enda sare lakini Arsenal watashinda 2-1. Lakini goal goal itaingia, lakini Arsenal wanaweza shinda 2-1.
Ushindi wa Arsenali kuambatana na Dennis Oliech, kina Bukayo Saka, Martinelli, kazi kwenyu mnapocheza Ujerumani katika mechi hiyo ya raundi ya 16 dimba la kuisaka klabu bingwa bara Ulaya. Shukran za dhati mtazamaji kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Tukitia kikomo, tuna imani kwamba utazidi kutizama kipindi wiki ijayo. Kwa wewe ambaye unawekeza, tafadhali una bet responsibly, na maanisha kwamba unapowekeza ekeza kwa njia ya kistaarabu. Shukran za dhati kwako wewe kwa mara nyingine kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Manake Odibets tunakujali wewe.